Nizungumze nini maana ya tunu. Tunu maana yake, tunapozungumza tunu, hili neno limekuwa likitumika hata kwenye siasa, lakini maana yake ni hazina au treasures, hazina au precious au valuable. Hazina, treasures, precious, jina la mtoto wa mchungaji Shafan na wengine, au valuable. Kwa hiyo ni kitu cha thamani, maana yake ya kwanza. Maana ya pili ni zawadi unayojivunia nayo, gift, zawadi unayojivunia nayo. Kwa hiyo haya anayozungumza mambo matano yawe thamani kwetu, yawe zawadi tunayojivunia nayo. Sasa kwenye hizi tunu zetu tano leo nitaongelea moja na nusu. Nitaongelea moja na nusu, nusu ya kwanza ambayo inaiita nusu hiyo sitaiongelea kwa sababu tunu ya kwanza inaitwa ushirika. Hii tunu sitaizungumzia, nilishafundisha somo la ushirika hapa, si ndio? Mnakumbuka? Ambayo mtataka nitawapa kitini, na pastor nisaidie mpaka Jumapili niwe na tunu na kitini cha tini ya kitini cha ushirika. Nimefundisha ushirika hapa na ni recorded. Ukienda kwenye account yangu ya YouTube ukiandika Pastor Fidelisi Kalinga utaona miongoni mwa masomo hapo kuna somo la ushirika nimewahi kufundisha. Kama aliko YouTube tutakusaidia baadaye liwe hapo, lakini kwenye Facebook pia nadhani lipo, na akaunti mbili za Facebook. Ukiandika nyingine Pastor Fidelisi Kalinga utanipata, nyingine Fidelisi Kalinga. Kwa hiyo hiyo tunu ya kwanza ya ushirika nilishafundisha. Lengo kubwa la tunu ya ushirika ni kwamba hapa ni kuwa na tukua wamoja katika mambo yote. Tunatamani kutokuwa na mgawanyiko, kuwa wamoja katika mambo yote, kusiwe na kikundi cha huyu, kikundi cha huyu. Tofauti zetu za zoni zisituondoe kuwa pamoja. Wasiwepo watu wakiwa hapa wanaelewana wao kama wao, kama Wahehe kwa Wahehe, Wachaga kwa Wachaga, Wasukuma kwa Wasukuma, wao kwa wao, Wazaramo kwa Wazaramo. Hapa hapana. Jamani, amina. Hapa sisi wote ni ndugu, sisi wote ni wamoja, tusitofautiane kwa hali yoyote ile. Hakuna kitu kibaya kama kanisa kuwa na utabaka wa kielimu, wa kiuchumi, wa kikabila. Maandiko yanasema Yesu aliondoa kiambaza kilichofanya nini? Kilichotutenga, alikiondoa chote. Kwa hiyo hapa hatuhitaji kusimuliana swala la ukabila. Hapa tunayemfahamu ni Yesu aliyotufilia msalabani, kwamba baada ya kutufilia msalabani sisi ni watoto wa Baba mmoja. Jamani, amino, amina wateule, tueleweke hivyo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, wewe ni ndugu yangu. Na mimi katika moyo wangu natamani kanisa la namna hiyo, na wazee wa kanisa na wachungaji wenzangu, mnapogundua mahali ya kwamba kuna baadhi ya watu niko tofauti nao, niko mbali nao, naomba msaada wenu wa haraka sana. Nataka tuwe wamoja. Mkitukuta tuko na amani, tuko na amani kwa sababu ya shughuli tu inayonitaka niwe na nani? Na amani. Lakini sio kwa sababu amani ni bora kuliko Cyprian, sio kwa sababu Cyprian ni bora kuliko Mrs. Ben, au sio kwa sababu Mrs. Ben ni bora kuliko mchungaji Erika. Hapana, tufurahiane wote. Ikitokea muda uko na amani unajisikia furaha, ukiwa na Mama Ben unajisikia furaha, ukiwa na Cyprian unajisikia furaha ile ile kama ambayo ulijisikia ukiwa na furaha. Wasiwepo watu wanaosema hawaivi hapo. Mwambie jirani yako, kwani mimi na wewe hatuivi? Tumekuwa choroko. Eti unasema mimi fulani ule hatuivi. Mnashindaje kuiva nyinyi? Tuchochee magogo. Kama mwezi kuwa uji, nyinyi mawe. Jamani, amina. Na tulijifunza kwenye somo lile la ushirika, lazima tuhakikishe tunapambana na vitu mbalimbali vinavyotuondoa kwenye ushirika.
Kwa sababu ukiona kuna kileki yoyote ya mtu fulani na fulani hawaelewani, kuna matatizo. Hauwezi kuwa na ushirika bila kufanya masahihisho kwenye baadhi ya maeneo. Lazima tuondoe vile vinavyotufanya, vinavyotuwekea gap kati yetu na fulani. Watu wa Mungu, amina. Napofanya majumuisho Jumapili, ndahakikisha na hicho kitini, na kama kuna rejea zingine za kuzirejea nitazirejea. Tunu ya pili katika tunu zetu hapa kanisani ni uaminifu. Hebu tuseme uaminifu. Tuseme uaminifu. Uaminifu ni tunu yetu ya pili hapa kanisani. Ukiwa na tunu, kazi yako ni kuilinda. Kazi yako ni kufanya nini? Vinginevyo itaibiwa. Uaminifu. Watu wa Mungu, nina maandiko mengi yanayozungumza uaminifu, lakini nitayazungumzia kwenye pointi zangu ili kukomboa muda. Uaminifu ni nini? Ziko maana nyingi za uaminifu. Kwa Kiingereza wanaita faithfulness. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni nini? Moja, ni tabia njema. Nilipo Google, moja ya nini maana ya uaminifu? Ni tabia njema ya mtu inayofanya akubalike na wengine. Uaminifu ni tabia njema inayokufanya ukubalike na wengine. Jamani, amina. Kama ukubaliki, kuna mahali umekosa kuwa mwaminifu. Ni tabia njema inayokupa fursa ya kukubalika na sio na mwingine, na wengine, na wengine. Maana nyingine ya pili ya uaminifu ni mojawapo ya tunda la Roho. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kwa mujibu wa Galatia sura ile ya 5, anaachilia uaminifu ndani yako. Maana nyingine ya tatu ni kufanya mambo kama ilivyotakiwa au kunyooka bila ugizagiza. Ni kufanya mambo kama ilivyotakiwa, kunyooka bila ugizagiza. Ndiyo tunataka iwe tunu yetu. Tunataka kila mtu awe na tabia njema inayokubalika na kila mtu na wengine. Tunataka hilo liwe tunda la Roho linalokaa ndani yako. Tunataka kufanya kwenye kila kitu kama ilivyotakiwa. Kama ni kufuta viti, futa kama ilivyotakiwa, kama inavyotakiwa kufutwa viti, sio kutimiza tu kwamba mimi ni kiongozi wa, mimi leo ndio zamu yangu ya zoni. Kama ni kuimba, imba kama inavyotakiwa. Mimi kuna kitu ambacho sikipendi wakati tunaimba hapa, hasa tunapoimba nyimbo ambazo zilisharekodiwa. Naomba niwaulize, tunapoimba nyimbo zilizorekodiwa, sisi tunataka tuimbe tusiimbe? Eh? Sasa mwingine anaposhindwa kuimba maana yake nini? Au anatengea, anafanya hivi ndio buku aimbe. Eh? Kufanya kitu kama ilivyotakiwa bila kupinda pinda. Haya, kwa nini tuwe waaminifu? Kwa nini tuwe waaminifu? Nimeelezesha sababu nyingi hapo. Ya kwanza, kwa nini tuwe waaminifu? Nataka niache nafasi ya maswali. Moja, Mungu wetu ni mwaminifu, anatuagiza tuwe hivyo. Our God is faithfulness. Mungu wetu ni mwaminifu na sisi watu wake anatuagiza tuwe hivyo, tusiwe wajanja wajanja, tupo tupo tu namna hii. Mzee Gimbo ana neno anatumiaga neno gani? Anatumia sasa wili wiki hivi. Mungu wetu ni mwaminifu na anatutaka tuwe hivyo.
Ninaomba kama mic moja inafanya kazi, andiko hili moja lisomwe, lakini maandiko yanayoeleza Mungu kuwa ni mwaminifu ni mengi. Mmoja alisomee Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Mathayo 5 mstari wa 48. Kwa kukomboa tu muda, andiko hilo moja liwakilishwe. Mungu wetu tunayemtumikia wapendwa ni mwaminifu. Yesu wetu aliyetufia msalabani ni mwaminifu. Hapindipindi, amenyooka. Na sisi anatutaka tuwe hivyo, sio amesema nyinyi wanadamu endeleeni na ujanja ujanja. Anasema na nyinyi muwe hivyo. Sikiliza maneno ya Yesu anavyosema katika hicho kitabu cha Mathayo 5:48. Mathayo 5 mstari wa 48. Nasemaje?
Mathayo 5 mstari wa 48.
Na 8.
Maandiko yanasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Hiyo ni Mathayo 5.
Mstari wa 48.
Mwingine asome Mathayo 5:48.
Inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Na mwingine?
Inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kuna mwingine anasoma?
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mwingine?
Wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anakiongelea kitu kinachohusu uaminifu katika sentensi ya ukamilifu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkamilifu, na anataka na sisi tuwe hivyo. Jamani, amina. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tuwe waaminifu na tuwe wakamilifu. Sababu ya pili, kwa nini tuwe wakamilifu? Kwa nini tuwe waaminifu? Kwa nini uaminifu ni wa muhimu? Huleta kuaminika kunakopanda viwango au kunakopanda daraja. Uaminifu huleta kuaminika kunakopanda viwango au kunakopanda daraja. Luka 16:10, moja nisomee. Mwingine Mathayo 25 mstari wa 21 na wa 23. Mwingine Luka 19:17. Mistari hiyo kadhaa. Narudia. Luka 16:10, Mathayo 25 mstari wa 21, unaruka unasoma na wa 23, alafu Luka 19 mstari wa 17. Naomba huyo wa Luka 16 asome.
Nitasoma. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhaifu katika lililo dogo huwa dhaifu katika lililo kubwa pia.
Bwana asifiwe. Mmesikia? Anasema aliye mwaminifu katika dogo huwa mwaminifu katika. Maana yake kama utakuwa mwaminifu kwenye madogo, huo uaminifu utakupandisha daraja katika kuaminika kwenye mambo gani? Makubwa. Haya, andiko linalofuata. Andiko linalofuata. Kitabu kile cha Mathayo 25 mstari wa 21 na wa 23.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
nitakuweka juu ya mengi,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, kwa 2000, kwa 5000, 10,000. Sasa nitakuweka kwa mengi, nitakuweka kwa milioni.
ingia katika furaha ya bwana wako.
Umesikia? Uaminifu unakupandisha daraja. Unakupandisha nini? Daraja. Ukiwa mwaminifu jikoni, unaweza kukaribishwa sebuleni. Ukiwa mwaminifu sebuleni, utakaribishwa hata kwenye chumba cha hazina. Andiko lingine nisomwe.
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja.
Umesoma hiyo ngapi?
Luka 16:17.
19. Kama ni Luka ni 19:17. Wasomaji hawapo?
Soma. Akamwambia, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Ndio. Unaona? Aliyekuwa mwaminifu kwenye maeneo madogo, hasa anapewa miji mingapi? Muulize jirani yako, wewe kwa ulivyo unataka upewe miji mingapi? Usimamie. Mistari yote niliyosoma hiyo, hata tusiporudia hiyo Mathayo 25 mstari wa 21 na 23, nazungumza hivyo hivyo. Uaminifu utakupandisha daraja. Jamani, amina. Umekwenda benki, umekopa 500,000, 500,000, umekuwa mwaminifu. Ukiambiwa ukitaka kukopa milioni wanakupa wakupa. Umekopa 500,000, unaanza kuzima simu, watakupa ukienda kukopa tena. Kwa hiyo uaminifu unakujengea kupanda daraja katika kuaminika. Unapokosa kuanza kuwa mwaminifu mwanzoni hivi, ndio unatutengeneza daraja baya kwamba huyo haaminiki. Haaminiki vipi? Nimpa 10,000 hajarudisha mpaka leo. Haaminiki kivipi? Kuna kitu kidogo tu nilimpa alishinda kufanya. Kwa hiyo uaminifu ni muhimu. Kama kuna daraja unataka kupanda, kuongezeka na kuongezeka, ongeza uaminifu, utapanda daraja. Hiyo ni namba 2. Namba 3, kwa nini uaminifu ni wa muhimu sana na ni miongoni mwa tunu zetu, sio miongoni mwa tunu zetu za kanisa. Uaminifu ni ulinzi kwa maisha yetu. Moja, nisomee Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 na Mithali 20 mstari wa 6. Danieli sura ya 6 mstari wa 4, Mithali 20 mstari wa 6. Uaminifu ni ulinzi. Ukiwa mwaminifu ni ulinzi, tena sio ulinzi wa kimwili tu. Hapo utaukuta ulinzi wa kimwili, lakini ni ulinzi hata wa kiroho. Jamani, amina. Ukikosa uaminifu umefungulia ulimwengu wa mashetani kukushambulia wewe. Ukikosa uaminifu umefungulia milango ya wachawi kukuloga. Lakini ukitembea na Mungu kwa uaminifu, ukawa uliyenyooka, Bwana anakulinda uingiapo na Bwana anakulinda utokapo. Wala hutaogopa vinyamkela, wala hutaogopa jini subiani, wala jini makata, kwa sababu Bwana anakuprotect kwa sababu ya uaminifu. Watu wengi wanafikiri tunalinda na maombi ya jioni. Kama tungekuwa tunalinda na maombi ya jioni, hawa wenzetu wangekuwa hawapati shida yote. Wao wanasali kama sala maalum ya jioni na ya asubuhi. Haulindwi na maombi ya jioni, unalindwa na uaminifu. Sijui kama unanielewa. Wewe pinda pinda tu unavyotaka kupinda, alafu fikiri maombi yatakuokoa. Ni sana mtu anayelalia Biblia kichwani. Hii Biblia usipoishi kwa kuifuata, ukilalia kichwani ni mto tu, kama mito mingine ya pamba na sufu. Naomba isome maandiko hayo, soma hilo iliyoandikwa katika kitabu cha Danieli. Uone Danieli anasemaje. Danieli, kitabu cha Danieli sura ile ya ngapi? Ya 6 mstari wa 4.
Danieli 6 mstari wa 4.
Ndio.
Basi waziri na maamili,
Soma vizuri, soma vizuri rafiki yangu.
basi mawaziri na maamili wakatafuta.
Ana mamili nini?
Danieli 6 mstari wa 4, maandiko yanasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli
Wakatafuta sababu za kumshitaki Danieli
kwa habari za mambo ya ufalme,
kwa habari ya mambo ya ufalme.
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
Hawakuona sababu yoyote ya kumshtaki Danieli.
kwa maana alikuwa mwaminifu,
Danieli alikuwa nani? Mwaminifu.
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Halikuonekana kosa lolote. Sasa wangetafuta sababu kwa kusongeziona lukuki. Cheki kuingia kazini asubuhi amewahi. Cheki kwenye maneno yake anaongea ukweli. Angalia pale hajakosea.
Kila walipotafuta wamshitaki Danieli hawakuona kosa lolote. Na maandiko yanasema sababu ilikuwa ni moja tu. Danieli alikuwa nani? Mwaminifu. Uaminifu kamlinda Danieli. Wanasema tutaipatia tu mbele kwa sababu ya Mungu wake, kwa sababu ya ibada zake. Humo labda ndio tupate sababu. Lakini kwenye maisha ya kawaida hakukuwa na sababu yoyote inayoweza kusababisha Danieli apate madhara. Na walipolenga kwa sababu ya Mungu wake, huko Mungu alimtokea mazima, akafunga makanwa ya simba wasimtafune Danieli. Simba wenye njaa wamemtupa Danieli, Danieli akatoka salama. Nini kimemlinda Danieli? Uaminifu. Na anajibu, mfalme anamwita, anasema Danieli mzima? Anasema ndio. Mungu aliona sina hatia, maisha yangu yamenyoka, akanilinda. Wacha watu wakuseme wanavyoweza kusema, lakini ukikaa umenyoka hivi, uaminifu utakulinda. Utachomoka upande wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini wewe ukitegemea timu ya watu ndio wakusaidie, ndio wawe pamoja na wewe wakulinde, wanadamu hawana lolote, my brother, hawana lolote. Uaminifu utakubeba mahali ambapo watu wamekutupa chini, uaminifu utakubeba. Jamani, amina. Kitabu cha Mithali 20 mstari wa 6 kinathibitisha. 20 mstari wa 6, Mithali 20 mstari wa 6.
Maandiko yanasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Ndio. Bali mtu mwaminifu nani atampata? Unaona, umesikia maneno haya? Ukiwa mwaminifu hakuna mtu atafanya nini? Atakupata. Lakini vinginevyo utapatwa tu. Utapatwa tu. Kuna mtu mmoja ni mgonjwa, alikuwa muongeaji sana, lakini anaumwa sasa hivi. Sasa wale wanayemshambulia wamemtafutia sababu nyingi na zingine zinaonekana za kweli. Za kweli wamempata. Ukikaa umenyooka, unatembea kwa uaminifu hivi, hakuna mwanadamu wa kukupata kirahisi. Jamani, amina. Hiyo ni namba ngapi? 2, 3. 3, 4, 4. Mungu fanya agano na waaminifu. Nehemia 9 mstari wa 8. Agano, covenant. Agano ni mapatano. Yaani Mungu anapopanga kufanya kitu na mtu, anataka kuona huyu ni mwaminifu, ndio anaagana naye kwamba kulingana na uaminifu wake nitafanya kitu fulani na kitu fulani. Nenda kaangalia wote Mungu aliofanya nao maagano. Wakina Musa, wakina Daudi walikuwa majamaa waaminifu, wanatembea na Mungu. Mungu hufanya maagano na waaminifu. Wewe unataka Mungu afanye agano na kufanya kitu na wewe? Kwa hiyo Mungu anafanya mapatano na teja wa stand na kibaka wa Manzese. Ni ngumu. Ni ngumu. Kabla ya kufanya maagano na Mungu, lazima ujiangalie kwamba huyu unaenda kufanya naye mapatano ni mtu wa namna gani. Mungu hufanya maagano na waaminifu. Kwa hiyo ukitaka maagano na Mungu na yeye aseme nitakufanyia hiki, hilo nitatenda, anataka aone faithfulness yako, aone jinsi ulivyo thabiti umesimama. Mungu apatani tu ovyo ovyo. Hata nyinyi mkisikia, mkiniona niko steady pale, alafu niko na jamaa mmoja nikasema pastor, na mpasa hapa nini nasema huyu kuna kitu tunapatana, ana ng'ombe kule nyumbani, tutapatana tu hivi. Mtanionea una pastor, ondoka wewe, hujaona hata huyu mlenda huyu kwamba huyu teja unapatanaje na huyu? Ndio. Ng'ombe yupo pale, ng'ombe yupo pale. Mnashangaa mchungaji jamani anataka kuibiwa hadharani tu. Huyu anayefanya naye maagano huyu anamuelewa sawa sawa. Anamuelewa sawa sawa. Na siku moja nilimuuliza mtu, nikasema fulani ana maeneo sehemu fulani anauzwa, ana maeneo sehemu fulani anauzwa, anakaa Buyuni huko. Yule anayemuuliza akasema hivi, usiguse, usiguse, usiguse. Nikamwambia nini? Akasema kamuka juzi mtu kauza mara mbili. Sasa kila kipiga simu ndio naona niko busy, utaongea baadaye. Nimeshatonywa kwamba kuna mwenzako amepelekwa chaka huko huko unakoenda huko. Pameshapigwa mara mbili hapo. Umeona jinsi kukosa uaminifu kuliko kubali. Na sikio pengine angekuwa alikuwa anauza kwa ukweli, ni eneo lake, alikuwa amekutana na matatizo ameamua kuuza, lakini mimi nimeambiwa kuna pasta mmoja alimuuzia, lakini ameuza tena mara mbili, kuna ugomvi mkubwa umetokea huko.
Huwezi kufanya maagano na mtu mswahili swahili. Unafanya agano na mtu unayeona huyu ni nani? Ni mwaminifu. Hilo andiko liandike hilo, utasoma mwenyewe nyumbani. Nehemia hiyo 9 mstari wa 8. Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano. Sababu ya tano. Kwa nini ni muhimu kuwa mwaminifu? Uaminifu hufungua milango ya mafanikio katika maisha. Hufungua milango. Ukiwa mwaminifu, unaweza ukawa na sketi yako na blausi yako na viatu vyako, pengine ndala ya njano na ya bluu, ukaenda mji wowote, pengine umebebwa tu kama kadada fulani kafanya kazi, ukatoa kwa bosi mmoja, ukashangaa yule bosi jinsi ulivyo mwaminifu, unavyoacha hela na anavyofanya na kazi zile unazoagiza kufanya jinsi unavyofanya. Unashangaa wale watu wana scholarship au wanakwenda kikazi Marekani, wanasema hatuondoke na mtu mwingine, tunaondoka na huyu huyu huyu. Kwa nini uongo? Ni kweli? Unaenda kufanya nao kazi huko, alafu unalipwa mshahara wa Kimarekani Marekani, unatuma hela Tanzania zinafanya shughuli huko. Kilichokufungulia milango ya baraka ni nini? Uaminifu. Lakini kama sio mwaminifu, unasema rudisha nyumbani huyu huyu, nchi za ugenini atatuletea aibu huyu. Mimi na ndugu yangu, acha nizungumze tu na ndugu yangu hapa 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 nchini, na kama sio nchini, hapa hapa mkoani, nilimuunganishia kazi kitengo sehemu, muda mfupi tu anapiga mishahara mingapi? Miwili. Lakini mjanja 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 mjanja, nimepigiwa simu kwa mara ya kwanza, wewe unaona kwa hadhi yetu tukimwacha huyu aendelee na kazi nini kitatokea? Huyu anaweza kuja kutuuza huyu, akiahidiwa milioni huyu anatuuza. Lakini uongo uongo tu, uongo uongo tu, maana useme huko Manzese, kumbe huko Chanika, kumbe anayekuuliza huko wapi amekuona Manzese. Unaona? Maana useme huko huku, kumbe huko huku. Sasa wameniambia huyu hatutaenda naye mbali, tutamshinda. Nikasema mshindweni tu. Tena nikaongeza na mishamshindwa. Kwani mwaminifu unafikiri unaweza kubebwa na nani? Labda nikupe wewe mwenzangu ubebe mtu asiye mwaminifu. Mtu asiye mwaminifu ni shida. Mtu ambaye kila ukiwa haupo eneo hilo unaogopa chochote kinaweza kutokea. Wa nini? Wa nini? Mtu asiye mwaminifu hauziki. Nataka nikuambie, uaminifu utakufungulia milango. Baki na umasikini wako, lakini nyoka, iko siku Bwana atakutokea. Uaminifu utakupandisha daraja. Uwe na kahela kako kadogo, kavumilia kwako, kavumilia kwako. Kuna siku zitakuwa nyingi tu. Wenye mihela mingi waache, maana mihela hiyo ya haraka itawapeleka siku moja kwenye aibu. Wewe baki na yako akodunduliza yako kadogo kadogo, na uaminifu uko juu, kadogo kadogo na uaminifu uko juu. Bwana anakuamini kwa makubwa, kwa makubwa, kwa makubwa. Siku moja watakukuta huko engo fulani hivi ambazo umepanda kwa mtaji mdogo, lakini uliobebwa na uaminifu. Nakupa andiko moja tu linalosema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwenye Mithali ile 28 mstari wa 20 inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwa hiyo uaminifu huwa unafungua milango ya baraka, unakufungulia milango ya baraka. Kila mtu anapenda kuishi na mtu mwaminifu, kila mtu. Lakini hiyo ilikuwa tunaenda namba ngapi sasa? Kwani angalia dakika zangu, nibaki na dakika 4 nikuulize maswali. Uaminifu ni makao ya wengi. Uaminifu ni sawa na nyumba. Mmoja nisomee Matendo 16:15 na Mathayo 10 mstari wa 11. Uaminifu ni makao ya wengi. Wewe unaoneje unaingia nyumba moja, Mama Kaombwe, unaingia nyumba moja ulipanga kulala. Kidogo tu ukiangalia hapo unaona kama kuna damdamu kwenye nyengo. Ukiangalia hivi unaona kama kuna kamba ya kukabia mtu. Unakaa hapo. Unaweza kusema samahani, nimepata simu ya dharura, wameniambia niondoke leo leo. Kadri wanavyokubembeleza, ukiangalia mazingira unaona haya mazingira yanawatishia uhai wangu, sio ya kukaa. Tulikwenda na nyumba moja, sijui tulikuwa na pastor nani sijui.
Amenisonga songa hapa, twende tuwaone, twende tuwaone. Kidogo tu ikatokea toto moja lilifanya hivi. Mtembeo wake. Dakika 5 zilizopita akatokea mmoja anapiga mswaki huko anatema chini anafanya hivi. Nikaanza kuangalia simu ziko wapi. Nikaanza kuwaza hapa tumekosea nyumba au ndiye yenyewe. Dakika 4 zijazo akatokea jamaa mmoja anafika koshikana panga jana usiku anafanya hivi. Nikasema uchungaji ni kazi. Kidogo tu kakatokea kadada hao sasa. Kanafanya tu hivi. Nyinyi uchungaji huku angalia tu wengine hawamjui. Yaani unajua kabisa hapa hata wanilazimisha waseme tunachinja kuku, silali. Silali hapa. Nikalikumbuka na lile andiko linalosema napajua ukaapo ni kama kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kuna mazingira magumu yanakukosesha raha. Hebu soma hilo andiko, kitabu cha Matendo ya Mitume 16:15 na Mathayo 10:11.
16:15 Matendo.
Ndio.
Hata alipokwisha kubatizwa
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema,
yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu
kama sasa mmethibitisha mimi ni mwaminifu kwa Bwana, njooni nyumbani kwangu.
kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae.
Mwambie jirani yako usiende kila nyumba tu unakaa tu. Yaani jamaa anaelewa ya kwamba uaminifu ni usalama, uaminifu ni nyumba, ni mahali pa kustay, ni mahali pa kupumzika. Nataka uwe mwaminifu mtu wa Gosheni kiasi kwamba mtu kwako aone ni maskani, asiseme ninajuta kufanyana na yule mtu. Yaani hata inafika muda wa kuondoka, najua natakiwa niende kwetu, lakini nilikuwa niko mahali salama. Kuna mtu ananielewa? Uaminifu ni kama makao, inakupa watu, inawapa watu nyumba ya kukaa, mahali pa kupumzika, mahali pa watu kujisikia wanafurahia kuwepo hapo. Sehemu isiyo ya uaminifu ni kama makaburini hivi. Mathayo 10:11.
Mathayo 10:11. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachokiingia,
Mji wowote au kijiji chochote mtakachokwenda,
tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu,
msikae kwa kila mtu kama Wagosheni wanavyofanya. Tafuteni mtu mwaminifu.
mkae kwake hata mtakapotoka.
Bwana asifiwe. Mmesikia au maneno aliyasema nani? Yesu anasema hata mnapotembea mnakokwenda, msikae kae tu, angalieni hapo pana mtu mwaminifu aliyenyoka. Maana mwingine atakupatia shida. Unaweza ukalala sehemu kashangaa polisi wamekuja usiku, watu wa nyumba yao wanashika. Jamaa, mimi ni mgeni tu. Wanasema utatuambia kama ni mgeni tukishafika huko mbele. Lakini bwana Mungu kwenye nyumba hii, nyumba sisi zako tunaijua. Unaanza kupiga simu, jamani Wagosheni huko niko kituoni, vipi sasa nyumba niliyofikia? Nyumba niliyofikia imekukosesha utulivu kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu. Lakini jambo lingine, uaminifu ni daraja la kuaminiwa na Mungu katika utumishi. Naposema daraja, yaani miongoni mwa sababu kwa nini Mungu anakuita na kukuweka kwenye utumishi, sio elimu, sio uwezo wa kuongea. Moja ya daraja nzuri kwenye utumishi, na hili ifahamike kwa watumishi wa ngazi zote, miongoni mwa daraja linalotakiwa kuwa daraja namba moja la kibali cha wewe kutumika kwenye eneo lolote lile, liwe dogo liwe kubwa, namba moja ni nini? Ni uaminifu. Namba moja. Paulo anasema Mungu aliniona kuwa mwaminifu. Namba moja, Mungu aone umenyoka. Sio uwezo wa kudadavua maandiko, hapana. Sio uwezo wa kushawishi watu kwa akili, hapana. Uwezo wa kunyoka, uwezo wa kufanya kama inavyotakiwa, uwezo wa kuondoa ugiza ugiza, maisha yanayokubalika na kila mtu, ndicho Mungu anachokitaka. Nakupa maandiko hayo yaone kwamba ni daraja. Uaminifu ni daraja. Unayowaza mimi nitatumikeje, nitamtumikeje Mungu? Mchungaji, mmeniweka kwenye kazi, nitafanya nini? Wewe uwe mwaminifu tu. Nakwambia mpendo, wewe mwaminifu tu. Uaminifu sio shule.
Uwe mwaminifu tu. Yale yanayokushinda yaache, Mungu atafanya. Wewe tumika kwa uaminifu tu, usipinge popote pale. Bwana anataka kufanya na watu waaminifu. Kama ni wasomi wako wengi tu na wanajanja janja zao, kama watu wenye mvuto kwa watu wako wengi tu, Mungu anataka mtu mwaminifu. Hata kama mtu anaonekana mjinga mjinga, Bwana anatembea na watu waaminifu ambao najua nikimwagiza jambo langu atalifanya vile vile bila kufanya nini? Bila kupinda. Twende tumalizie zilizobaki. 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 Nimesema ni daraja hilo nimetaja, si ndio? Imebaki moja hapa, afu tuongee mambo mengine matatu hivi. Waaminifu watapata taji ya uzima, Ufunuo 2:10. Hapa nisikilize. Moja ya kwa nini uaminifu ni wa muhimu. Ni waaminifu miongoni mwa taji watakazopata waaminifu inaitwa taji ya nini? Taji ya nini? Unajua taji ziko nyingi. Wangapi wanajua taji mbili tatu? Taji moja hapo inaitwa taji ya nini? Kuna taji nyingi. Kuna taji nini? Nyingi. Taji moja hapo inaitwa taji ya nini? Msitaji ya uzima nimeshataja. Ziko taji nyingi. Taji ya nini? Na hiyo hiyo homework. Haya, nitawatajia taji, aina za taji. Lakini kuna taji inaitwa taji ya uzima. Usifikiri atavaa kila mtu. Taji ya uzima. Yaani hiyo inawakilisha nini? Uzima. Hiyo itavaliwa na nini? Na waaminifu. Tunajumlishaga tu. Mbinguni tutavaa taji ya uzima. Taji imewekwa tayari, taji ya uzima imewekwa. Ni mataji yanalingana. Hata juzi kulikuwa na sherehe huko tumesimika wachungaji. Inategemea na watu wako. Wengine wamevaa ndani fulani, wao wanasema kama kisofu. Kisofu ni ile kengele tu. Wanatamba nacho wako hivi. Nikasema hao hawaangalii mataji wenzao waliovaa. Kuna wengine wamepigwa mataji ya hela, wengine ndio wazazi, ndio ndugu zako wametoka kijijini huko, wameokoteza tu mlangoni, kenye shanga shanga, nafikiri mganga wa kijijini. Hizi taji na wenyewe wateule zinasema, na ninawaomba sasa hivi mataji yamepanda kiwango kidogo. Mambo yanaenda yako juu, msianze na taji za zamani. Zingine ukitaka ziko ofisini kwangu. Zile ulimvisha mtoto wako akiwa darasa la 7, sasa yuko chuo kikuu, ukawekeza akiba kwamba akipiga digrii yake ya pili na kuja kuvalisha tena. Unampelekea kituko mtoto wako. Sasa hivi watu wanakwenda na maua mengine linabebwa linakumbatiwa namna hii, wewe unakwenda Sasa na mbinguni hivyo hivyo, wengine watavaa nani fulani kama kakengele tu au kama shanga tu, lakini liko litaji linaitwa taji la nini? La uzima. Watu ambao walitembea na Bwana kwa unyoofu. Amina. Andika mambo manne haya haraka, haya sisome popote. Kama nitarejea wakati ujao, wakati nakuachia nafasi ya maswali. Mambo, maeneo ya kuonyesha uaminifu kwa mali za Mungu. Uaminifu tunatakiwa kuonyesha kwa mali za Mungu. Mali za Mungu ziwe mali za Mungu. Malimbuko, zaka na nini, mali za Mungu. Lazima tuwe waaminifu. Hivi vitu tulivyopewa sio vyetu. Mali za watu. Lazima muaminifu kwa mali za watu, usijisahaulishe madeni. Kama unadaiwa unadaiwa tu. Umeazima sketi, rudisha, labda mwenyewe amekwambia vaa moja kwa moja. Umechukua kitabu cha mtu, rudisha. Ameshaibiwa vitabu hapa na wapendwa kabisa. Hata wewe ndiye msilinda hivyo, wataondoka wateule wa Bwana wananena kwa lugha lia lia lia, na ndiye mwezi na nyimbo ya kitabu unashangaa kipo. Na sio hakipo tu, hawata hakipo kabisa. Lazima mwaminifu kwa mali ya watu, cha watu ni cha watu tu. Usijisahaulishe. Kama umeazima rudisha. Umeazima mkufu rudisha. Umeazima kiatu usiseme guswa, useme nigusisheje? Mali za watu. Umekopa rudisha. Jamani, amina. Umeazima kuku ya watu jogoo, rudisha. Isibaki moja kwa moja huko. Uaminifu katika mali za nini? Za watu. Uaminifu katika kazi zetu zote. Kazi tunazozifanya, iwe ni kwenye biashara, kwa mwaminifu. Unaweza usiwe mwaminifu kwenye biashara yako mwenyewe, mara ufungue saa 3, mara saa 4, wateja wanakuja pale wanasubiria, nakuja jamani, nakuja. Kesho ukikosa hela usije tukuombea hapa, tutakuwekea mguu badala ya mkono, tukutindilie kwenye shingo hiyo unailaza inalala nyumbani kila wakati.
Kila kazi lazima uwe, yani unakuwa mwaminifu kwa hiyo kazi kama ndio bosi wako hivi. Kuna watu wamejiajiri wenyewe lakini sio waaminifu kwenye kazi zao. Wanaingia na kutoka muda wote wanaotaka. Ni kosa kubwa. Uaminifu katika familia zetu. Uaminifu katika familia, kwa watoto, kwa mume, kwa mke. Kote kunataka uaminifu. Umeachiwa na baba hela. Au baba amelala, unaingia una search mfukoni hela. Unashangaa hela hizi mbona nilizikunja zilikuwa 10,000 imekuja 9,000. Nasema basi sijui wewe mwenyewe huko kulikotoka. Ujanja ujanja mwingi. Na baba nao wako baba wanajitahidi, wanaibia wake zao hela. Fungua pocha anachukua, mama baba umechukua hizi hela? Hamna mama sijachukua. Wana mpaka wanasingizia mtoto mwizi. Kumbe hamna, liko jamaa na ndevu zake hapo. Linanyemelea mfuko wa mama. Wewe unaona hizi mbona sisi ni mwili mmoja? Hamna, huo ni wizi katika mwili mmoja. Na nitakiwa uaminifu kwenye maeneo hayo. Uaminifu katika mapatano tunayopatana. Tunapatana kufanya nini? Uaminifu. Uaminifu katika maneno yetu, ahadi zetu tunazoziahidi. Hayo yote maeneo yanahitaji wana wa Gosheni tuwe waaminifu. Uaminifu kwa mabosi zetu. Mabosi zetu. Sasa hivi mimi nimefanya kazi, nimepata changamoto sana ya kazi. Hata jana tulikuwa na wenzangu hapa. Tumeletewa nini? Mnaita nini? Mnaita kwa Kiingereza wanaita estimate. Ya kazi ya kufunga waya. Sisi wengine tuna chambo tu ya karatasi. Waya ni mita ngapi? Amesema shilingi ngapi? Mimi naelewa pale pale napigwa, pale napigwa. Pale nawekwa sawa. Hapa nafanya nini? Naelewa. Wewe unaandika tu bui hesabu zako. Mbao 2x4 6,000. Sijui hii shilingi fulani. Ukienda hata risiti urudi nayo. Wewe unaona ni mjanja. Lakini utakuwa mjanja kwa siku chache tu. Ulimwengu wa sasa watu wanajua. Sasa tulikuwa tunaongea pale na mtu mwenyewe, japokuwa tunashukuru yule mtu yuko vizuri tu. Na sio kitu tunajifanya wajinga kabisa kama hatuelewi. Kumbe vilivyoandikwa pale kingine nimenunua juzi tu. Unakiangalia unafanya. Unakiangalia kwa unaangalia na kichwani kwako kuna taarifa gani ya hiyo kitu. Unakiangalia nani waeleze? Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa uwazi kuliko unavyofikiri. Ulimwengu wa sasa hivi mtu yuko Kongo anaagiza mzigo wapi? Dar es Salaam. Na pesa anazoziagiza hakuna cha kusema nitamwambia nilifunga 10 wakati nafunga 9. Zinafungwa vile vile. Mzigo wako unafika kama ulikwenda wewe mwenyewe. Ndio ulimwengu tunaoishi sasa. Ulimwengu tunaoishi sasa, upo hapa unaelewa bei ya kitu Japani. Kwa nini uongo? Unaelewa bei ya kitu Japani mpaka kukileta hapa. Wanaufanya huo wa uwazi zaidi. Kwa hiyo wewe kama ulizoea ulimwengu wa giza giza ule, ulimwengu ule wa kuondoka na mahindi. Mimi zamani nilikuwa naondoka na mahindi kijiji fulani, naenda kubadilisha na mpunga. Bana, yani mimi naondoka na mpunga naenda kubadilisha na mahindi. Sasa wale wenye hamu wa ubwabwa wale, naambia gunia moja la mpunga, mahindi gunia tatu. Leta mchele, ubwabwa. Wakinga wanasema ni belu mtamwa. Yaani chakula sichokataga mgonjwa. Unawapiga unarudi zako. Saizi nani anaelewa? Anakupigia mnaita nini? Kubalance bei ya huku na ya huku. Inapigwa hivi na hivi, najua nikiuza mahindi mwenyewe nitanunua ubwabwa. Ni ulimwengu mwingine kabisa. Ulimwengu wa sasa hivi, zamani tulikuwa tunasindilia mpaka unakaa juu ya gunia unasindilia hivi. Sasa hivi inapimwa kilo, kama ni kilo 100 ukizidisha faini. Roba linatakiwa na kilo 100, kilo 100. Sasa nataka niwaambie kwa nini wanadamu hatufundishe uaminifu na sisi tunamtumikia Mungu nani? Mwaminifu. Kila kitu unabumba bumba, unabumba bumba, unabumba bumba. Nyoka. Amina wateule wa Bwana. Nyoka inaeleweka faida yako na hao wafanyabiashara wengi wanaofanikiwa, hata hao wenye biashara za vyakula kama wakina Neema Ngaye, wakina Ngi, wakina nani, wanaelewa. Nanunua mzigo kwa mtu ananiletea mzigo, mimi nanunua shilingi fulani, hela yangu ya juu ni shilingi fulani. Inaeleweka kabisa. Inaeleweka. Kwa hiyo anapiga hesabu, kila kilo napata 200 200, hizi ndio zangu. Kila kilo napata 400 400, hizi ndio zangu. Wanaelewa. Ndio maisha sasa hivi yalivyo. Yako wazi kabisa. Gunia hapa nitanunulia shilingi ngapi? Sehemu fulani nitanunulia shilingi ngapi? Vitu vingi ni vya wazi.
Biashara za ugiza ugiza hazipo, zitakuingiza kwenye shida tu. Anayenielewa aseme amen. Anayenielewa aseme amen. Nimeeleza sijui uaminifu katika maeneo mengi, lakini nimesema katika maneno yetu tuwe waaminifu. Mimi naishia hapo. Kabla ya kumwomba Mungu, tutakuwa tunaimba wimbo unasema Mwokozi nisaidie niwe mwaminifu. Naomba maswali. Uaminifu katika ulimwengu huu unaokosa uaminifu. Naomba maswali tujadiliane pamoja. Lakini nataka nikwambie, jitahidi. Una gharama, muda usingetosha niseme gharama za uaminifu. Sio ndogo. Mimi napigwa faini barabarani humo sababu ya uaminifu. Napigwa faini sana. Hata sasa gari langu lina faini kama 60,000 hapo. Lakini trafiki alitaka tu nifanye kitu kidogo, hata 2000 3000 aniachie. Nikamwambia sikupi. Kwanza unanionea, lakini pili sikupi. Anakimbilia mara moja kukuandikia. Anafanya nini? Anakuandikia. Lakini unatoka una nini? Una amani. Unatoka una amani. Na Mungu kwa kujua hivyo amekuwa akininusuru na kushika mara nyingi sana. Kwa sababu anajua huyu atapigwa tu kwa ulimwengu wa sasa. Lakini ukizoea hivyo, ya hii chukua niondoke, chukua niondoke, chukua niondoke. Mwisho utakachokwenda kuishia, utayabadilisha maisha ya rushwa kuwa maisha yako ya kawaida. Na ukiyabadilisha kuwa maisha ya kawaida, umeingia dhambini hivi hivi bila kuelewa. Sasa iko siku rushwa itakuokoa. Utaingia mahali pabaya tu. Jamani, amini. Kama kuna mtu ana swali anyoshe mkono tu alipo. Na kama hamna basi tusimame. Mwokozi nisaidie niwe mwaminifu utakapo miliki juu Bwana anikumbuke. Imba tena, Mwokozi, Mwokozi nisaidie niwe mwaminifu utakapo miliki juu Bwana, Bwana nikumbuke. Sema tena, Mwokozi, kwa nguvu, kiwe ni kilio chako, we ni we mwaminifu. Yo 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 yo. Kapo miliki juu Bwana anikumbuke. Nasema Mwokozi, nisaidie, iwe mwaminifu. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, nikiji Bwana. Oh, mwanamke imba Mwokozi, mwanaume imba Mwokozi. Nisaidie kanisa la Bwana liwe mwaminifu, tusilaumiwe na dunia hii Bwana, tusilaumiwe na majirani zetu Bwana. Bwana, nisaidie kanisa lako Mwokozi, liondoke katika lawama ya kutokuaminiwa. Tuaminiane hata sisi kwa sisi Bwana, tuwe waaminifu. Oh Bwana Yesu wewe, oh Bwana Yesu wewe, oh Bwana Hebu omba kanisa la Mungu liwe mwaminifu. Uaminifu umetoweka makanisani sasa, hatuaminiani tena. Hizi lugha za kwamba heri ufanye kazi na mpagani zinakujeje kwenye kanisa? Ni kwa sababu watu wameona matokeo, wamewaamini wapendwa wao, wamewapiga, Tuna kesi hata maofisini nyingi za wateule kwa wateule wanadhulumiana. Sio kanisa la Mungu. Yule namdai hela yangu hajawahi kurudisha. Sio kanisa la Mungu. Sio kanisa la Mungu. Na mwaka mwingine tunaombiana uongo. Maandiko yanasema vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Hiki ni kilio. Sasa mpaka wahudumu wa madhabahuni ni waongo. Ni waongo wanaoongoza watu, ni waongo. Nataka niwaambie wapendwa, tunu yetu Gosheni ni uaminifu. Tunataka ikitupwa pesa hapa kesho ikute. Tunataka hapa tuaminiane. Asiwepo mtu nasema yule simwamini kabisa. Hebu omba msamaha na weka malengo ya kwamba Bwana nisaidie niishi maisha ya uaminifu. Kila mahali nijipatie sifa. Niwe na tabia inayokubalika kwa wengi. Kila mmoja muombe Mungu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, kwanza ninaomba rehema kwa kanisa lako. Ninaomba rehema kwa viongozi wanaotumika kwenye kanisa hili. Naomba rehema Bwana, tuondolee tabia ya kukosa uaminifu. E Bwana, maneno mengi ya mdomoni ya uongo. E Bwana, ugiza ugiza uondoe katika kanisa lako. Mungu wa mbingu na nchi, tuliweka hii ni tunu yetu. Uaminifu uwe tunu ya kanisa hili. Uaminifu uwe tunu ya watakatifu wote ulimwenguni. Waaminike kila wanapokwenda. Tunakataa mambo ya aibu, tunakataa uongo, tunakataa udanganyifu, tunakataa mambo ya giza katika jina la Yesu. Bwana, achilia unyoofu katika mipango yetu yote, katika mwenendo wetu yote. Achilia unyoofu, kusiweko na udanganyifu wa aina yoyote ile. Bwana, kila mmoja akakae katika uaminifu. Wewe Mungu uliyetuita ni mwaminifu, wafanye watu wako wote wawe waaminifu mbele yako Bwana na mbele ya wanadamu wengine. Asante Bwana Yesu, achilia roho ya uaminifu. Tunajua Bwana, viko vikwazo vya uaminifu, vipo vingi. Dunia imekuwa na uongo kiasi kwamba uongo umepitishwa kuwa ni ukweli. Uongo yamekuwa ndio maisha, kupindapinda ndio kimekuwa maisha. Kila mahali hakuna kunyooka, kuna njia za mkato nyingi. Bwana, tufanye sisi kuwa nuru katika ulimwengu uliochafuka, ulimwengu usio wa haki, ulimwengu usio wa kweli. Sisi tukaishi maisha ya tofauti, tukuwakilishe wewe Mungu mwaminifu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.